Jeshi la Polisi Tanzania mkoa wa Pwani limetoa taarifa kwa vyombo vya habari juu ya kupotea kwa mwanafunzi Warda Mohamed Machamula, na nikinukuu taarifa hii inaeleza kuwa tarehe 21 mwezi wa 4 2023, Jeshi la Polisi wilaya ya Kibaha mkoa wa Pwani lilipokea taarifa ya kutoweka au kupotea kwa mwanafunzi Warda Mohamed miaka 16, kabila Mwera, mwanafunzi wa kidato cha pili shule ya sekondari Nyumbu mkoa wa Pwani, ikiwa ni taarifa ya kawaida ya kupotea kwa mtu, jambo ambalo ni kawaida kwa familia nyingi kutoa taarifa pale wanapopotelewa na mtu kwenye familia zao. Tarehe 18 ya mwezi wa 5 2023, baba mzazi wa mtoto Warda aitwaye Mohamed Machamula alifika kituo cha polisi wilaya ya Kibaha kutoa taarifa upya ya upotevu wa binti yake, hali iliyopelekea jeshi la polisi kufungua jalada la uchunguzi. Jeshi la polisi mkoa wa Pwani lilifungua jalada hilo la uchunguzi, lengo likiwa ni kubaini sababu za kupotea kwa binti huyo, pili kubaini sababu za mtoto Warda Mohamed kutokana na wazazi wake takriban miaka 6, na tatu ni kubaini mahali alipo binti huyo na namna ya kumpata. Uchunguzi wa awali umebaini kwamba binti huyo alitoweka nyumbani baada ya kuadhibiwa kwa kuchapwa na mlezi wake aliyekuwa anakaa naye kwa takriban miaka 6. Jeshi la polisi lilimkamata mtuhumiwa ambaye ni mama mlezi wa Warda, akahojiwa na baadaye kuachiwa kwa dhamana kwa mujibu wa sheria za makosa ya jinai. Aidha, ilibainika kwamba binti huyo aliadhibiwa na mama mlezi wake baada ya kubaini alikuwa akimiliki simu ya mkononi kwa kificho. Mtuhumiwa ambaye ni mwalimu amekuwa akiishi na mtoto huyo tangu mwaka 2018 akiwa darasa la 4 huko Bungu, wilaya ya Mkuranga, baada ya mama mzazi wa Warda kumkabidhi mtoto ili aweze kufanya mitihani yake ya darasa la 4 iliyokuwa mbele yake. Baada ya mitihani, mtoto Warda aliendelea kuishi na mlezi wake huyo hadi tarehe 21 ya mwezi wa 4 2023 alipotoweka nyumbani. Mpaka sasa kuna jitihada kubwa zilizokwisha kufanywa na jeshi la polisi mkoa wa Pwani ambazo kimsingi zinabaki kuwa ni taarifa za kiupelelezi. Jeshi la polisi kwa kushirikiana na wadau wa mifumo ya kiuchunguzi linaendelea na uchunguzi kwa kasi kubwa ili kubaini alipo binti huyo na kumweka katika mikono salama. Aidha, jeshi la polisi mkoa wa Pwani linatoa wito kwa vyombo vya habari kuendelea kuihabarisha jamii ili mtu yeyote mwenye taarifa za kuonekana kwa binti huyo mahali popote aweze kutoa taarifa kwa jeshi la polisi. Kadhalika, tunatoa wito kwa wazazi au walezi kufuatilia kwa karibu mienendo ya watoto wao hata kama wapo kwa watu ama taasisi wanazoziamini. Ni taarifa hiyo ya jeshi la polisi kanda maalum ya Pwani. Naitwa Nambawala. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Jasiri haachi asili yake na samaki hukunjwa angali mbichi. Sasa basi, Dage Beauty College kwa kutambua majukumu ya wazazi na pilika za maisha, wameandaa kozi maalum na fupi ya mapishi ya vyakula mbalimbali, baking course, sambamba na mafunzo ya usafi binafsi kwa ajili ya mabinti wanaosubiri matokeo ya mtihani ngazi mbalimbali kuanzia darasa la 7 na baadaye kidato cha 4. Chuo kimesajiliwa na VETA kwa namba VET mkwaju PR mkwaju 2012 mkwaju 004. Mzazi, kwa kipindi hiki ambacho binti anasubiri matokeo ya darasa la 7 au baadaye kidato cha 4, mlete Dage Beauty College ajifunze majukumu muhimu ya upishi wa vyakula mbalimbali vya asili ya Kitanzania sambamba na usafi binafsi wa mwili na mazingira, yani personal hygiene. Nafasi za hostel pia zipo. Chuo kipo Dar es Salaam, Sinza Afrika Sana, karibu na soko la Afrika Sana. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 413663 au 0743 888 181 na 0713 413 663.
0787.
Dage Beauty College, kesho bora inaanza leo.